Yes.
Young Africans dirisha la usajili limefunguliwa na Young Africans mnasajili kimya kimya.
Yeah.
Upande wa pili wanasema kuwa nyie wao bila nyie hamuwezi kwenye sajili zenu, ndio maana sajili za kina Balakonte wakina Ekua zime
Upo sahihi pale uliposema wao bila sie hatuendi.
Nyie bila wao.
Ndio maana inapotajwa Simba wanaanzaga Simba na Yanga, usikii Yanga na Simba, Simba na Yanga, lady of gentlemen, mabibi na mabwana. Kwa hiyo sisi na Simba ni kweli hujakosea, bila wao si hatuendi, kwa sababu huwezi kwenda peke yako, mwanamume lazima bibi awepo. Ndio maana tunaanzaga mabibi na mabwana, Simba na Yanga. Na usajili wetu sisi ni secret, si usajili wetu sisi sio wa matangazo. Usajili unaokuja sasa hivi ni kufulu, ni usajili ambao hujawahi kutokea tangu hii dunia inaumbwa, ni usajili ambao ni mkubwa mno.
Kweli
Hebu chukua kwamba Pacome ndo mchezaji ambaye ni MVP wa msimu ulioisha, ameumia.
simu ulioisha, kwani tuzo zilitoka?
Yes, ni Pacome. Sasa wewe hujui kama Pacome ndo MVP wa msimu ulioisha?
Hatuna kithibitisho kama ndio MVP, maanake tuzo hazijatoka.
Toeni sasa hizo tunzo tumpe Pacome MVP wake wa msimu ulioisha. Sasa kama MVP ameumia, amepata ajali katika soka, mbadala wa Pacome wewe unahisi atakuwa mjinga mjinga? Mbadala wa Pacome unahisi atakuwa falafala? Mbadala wa Pacome ni ngangali, ni nguli. Na ndio maana tunakwambia kwamba mbadala wa Pacome atakuja kuwa nguli zaidi ya Pacome.
Wanasema eti mbadala wa Pacome ni Stefano Aziz Ki.
Hamna, Aziz Ki alikuwepo, alikuwepo alivyokuwa Pacome, Aziz Ki alikuwepo. Kwa hiyo sasa kwamba mbadala wake yule sio mbadala. Yule akirejea ni mchezaji ambaye anarejea nyumbani, kwa sababu Yanga wanaishi na wachezaji ni kama marafiki. Anapoondoka anaruhusiwa kurudi. Aziz Ki yupo hapa, hata Dube ataondoka atarudi, ni nyumbani. Sasa hivi sisi aondoke mtu kwa ugomvi, na ndio maana unakuta Yanga imetulia katika mifumo yake ya usajili. Kwa hiyo Azizi anaporudi, mbadala wa Pacome sio Azizi, atakuja kifaa kingine hatari. Mbadala wa Dube utamuona ni atakuja kifaa kingine ni hatari.
Tugusie kodi au mbadala, kodi kidogo tu, walau hata watazamaji wapate umate umate.
Kuhusu kodi ni mabano. Hii tunamziba Hans Rafael asipate pa kupumulia.
Akati kashapata. Simeshamalizana na Chuga Boy.
Huyo ni mtoto mdogo Chuga yule Messi, achana na yule mtoto mdogo Messi Chuga. Yule ana uzizekia, achana naye yule. Utajiri unani huo usajili unaofika sasa hivi ni funika bovu, hata Hans ajui.
Hans mwenyewe hajui usajili.
Ajui tunamleta nani. Na niwaambie tu watu wa Simba kwamba sisi mambo mliyofanya pale kuja kutunyea pale, tunawaomba muwe mnakuja kunya kila siku. Unajua kwa wale Waislamu wanafahamu kwamba Mtume Muhammad alikuwa kuna mtu anakwenda kunya kwake kila siku.
Umetoka kama fadhila.
Kwa hiyo yule mtu alivyokuwa anakwenda kunya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku alikuwa anakunya. Lakini siku moja yule jamaa alikuwa anaumwa hajaenda kunya. Mtume akamfuata akagonga hodi kwake, ngongongo. Vipi jirani yangu unaumwa? Akasema ndio naumwa. Na mimi nimeshangaa sijaona mzigo leo. Mzigo wetu sijaona. Sasa sisi tunaondoka na zama zile za mtume wetu kuwa kwamba kama Simba hujaja kunya leo, tutakwambia kwa nini Simba hujaja kunya, kwa sababu alivyokunya juzi ile pale ametusisimua kusema ukweli, amestua kusema ukweli, ametupa shauku.
Wamewastua na nini? Shauku gani?
Hivyo mtu kama Mzalamo anakuja kunya kwako. Mtu kama mchungaji anakuja kukunyea. Kesho kama ajanya mimi nashtuka.
Kwa nini
Wewe ndugu yangu kwa nini ajanya? Kama hajakula nimpe chakula ili aje kuninyea. Kwa hiyo vitu vya kutunyea sisi Simba, mashabiki wa Simba, kama mjaja kunya tena, sema hiyo inauma. Tunachoomba sisi mje kunya kila siku.
Ila wazee wa Young Africans walilaani hichi kitendo, wazee wenu cha watu kuja kujisaidia pale kuchimba dawa.
Wale wazee, lakini sisi vijana tunataka wale watu wa Simba waliokunya siku ile waje kutunyea kila siku.
Warudi.
Wewe umeona msemaji atembea na mafuta?
Hivi ile kodi ya mafuta imekaa?
Kodi ya mafuta ina maana kwamba wewe uje kunya vizuri. Kama mambo yanaleta shida upaka mafuta. Na nikwambie kitu kimoja. Siku ile ya paredi mlimkosea mdhamini wenu. Mdhamini wa Simba walimkosea.
Kwa nini?
Lile gari la Jeruti lina maandishi makubwa sana Jeruti. Lakini hamna hata kiandishi kidogo kilichopita kilichoandikwa more energy au more sijui sukari, sijui more nini, more hakuna. Ile ni maana kumkosea tajiri.
Kuandika gari Jayrutty peke yake bila kuweka Mo ni ukosefu wa adabu.
Si kaleta.
Ni kutokuwa na fadhila za kumthamini Mo.
Si mzabuni wa jezi kaleta, kwa hiyo
Yes, basi linapoprintiwa, linapotembea katika msafara, nyinyi mnauita parade, lakini ile sio parade ya mpira, ile ni kama tajiri tu, labda Abudi katoa mabasi yake 10 ndani, labda tuseme tajiri yoyote Alisaidi katoa magari yake ndani. Simba ndio alofanya ule ni msafara wa mabasi, sio parade ile.
sio paredi.
Sio parade lile. Sasa ilibidi hata zile basi ziandikwe hata Mo chini.
Kidogo
Kibiashara lazima lingeandikwa pale chini, lakini kuto kuandika ni kutomthamini Mo, kumuona Mo kwamba hana kitu chochote. Na nawaambia kitu kimoja, Mo hatosajili mchezaji yoyote kwa sababu sasa hivi hawaelewi mpoje mpoje. Huyo huyo Mpanzu anatosha.
Hata sajili mchezaji yoyote.
Mo hatosajili mchezaji yoyote.
Nani sasa hivi anasajili upande wao?
Wachezaji nguli wa Simba wameondoka hawa.
Wawili. Nani na nani?
Sikutajii. Alafu mmoja kaja klabuni kwetu.
Mmoja.
Kaja Yanga. Sikwambii,
Mmeiba tena.
kila mwaka lazima tumchukue mchezaji wa Simba. Sisi Yanga. Shika hili ninalokuambia. Kila mwaka lazima tumchukue mchezaji wa Simba mnayemtegemea.
Pale wanamtegemea nani pale?
Yoyote ukimwona unamtegemea ndio huyo huyo, sisi tunabeba.
Nyinyi mmeshachukua.
Yes.
Wanasema mmekimbia Kagame. Walikuwa wanataka Kagame wakichukua wapige paredi vizuri, wapite tena pale Jangwani. Nyie mmekimbia.
Unajua sisi Young Africans hilo Kagame sisi tushachukua. Sisi tuna mipango yetu mingine ambayo ipo ndani ya klabu. Kama vitu vingine ni vya siri hauwezi kusema, lakini mipango yetu sisi ni mikubwa. Tumetoka katika hizi heka heka zilizoisha, tumepata mchezaji wetu kuvunjika katika mpira, si ndio? Tuko katika heka heka za kumtafuta mbadala wa Pacome. Tupo katika mambo mengine, twende tena na Kagame. Kagame tumewachia Simba waende. Kama sisi tungeenda Kagame, Simba singepata kombe. Tunamwomba aende kule akachukue ile kombe arudi nalo hapa.
Apige tena paredi kama
Apige tena paredi. Akichukua kule akapiga paredi sawa. Hebu mumuona Masanza. Kombe alilochukua Masanza umeliona? Lile ndio lilikuwa linatakiwa lifanyiwe paredi.
na sio kombe lao.
Sio ili kombe la mshindi. Na ndio maana hata ukitafuta mshabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba hana t-shirt iliyoandikwa Simba bingwa.
Ana
Hana t-shirt iliyoandikwa Simba bingwa. Lile ni kombe la washindi kama vile unavyoona kapu, Kilonga kapu, ndio vile unavyoona, lakini hakuna kombe, hakuna t-shirt ya mtu wa Simba iliyoandikwa Simba bingwa.
Simba bingwa hiyo haipo.
Hamna duniani hapa.
Na tarehe 12 wanasema kuwa tarehe 12 kwao wenyewe ni furaha, manake hampumziki sana. Kikosi ni kile kile, moto ni ule ule ambao waliopelekea Meja Jenerali Isamuhyo, na tarehe 12 wanaendelea walipoishia.
Wasijifanye Simba kwamba wanajisahau. Ili la kucheza na sisi Simba wasijisahau. Wanatujua Yanga tuko namna gani. Tunawavutia kasi na tushatangazwa hiyo tarehe. Blaza, angalia. Simba kama hatapata suluhu ili kombe, hii ngao ya jamii. Kwanza suluhu hakuna ili kombe.
Suluhu hakuna, pia lazima mtu ashinde.
Hatofika dakika 90, hatofika penalti. Simba hatofika katika penalty box.
Simba huyu akina Libasse anawakimbiza watu.
Hatofika katika penalty. Brother, ukitaja wachezaji na mimi nitakutajia wachezaji wangu. Sisi kuna Mudathiri anakimbia vile vile, kuna Okelo anakimbia, kuna nani, yani wachezaji wengi. Sisi tunawataka hiyo tarehe 12. Dakika 90 hazifiki.
Hawamalizi.
Tunamaliza mechi hapo hapo. Kama mtu anapigwa zake tatu, anapigwa mbili. Sasa hivi sisi mambo ya utani utani hatutaki.
Hataki. Mko serious?
Tuko serious na maisha sasa hivi. Kumbe ukimwachia kidogo anaenda kunya. Ukimwachia kidogo anakunya. Sisi hatutaki hayo mambo ya kunya kunya, na hili tunalithibitisha na tunalifunga kabisa. Simba hatopata hata suluhu. Na msimu unaokuja labda ili kombe sisi tusicheze kombe aina lolote. Lakini NBC, CRDB, na maana tunaona Azam kidogo kama amelegalega, lakini CRDB tukiingia wenyewe tunalichukua na NBC tunachukua. Sasa hivi tumechukua kombe kubwa. Sisi ndio mabingwa, ndio maana hata klabu bingwa wakisema atolewe bingwa wa nchi mmoja, anaenda pale ni Yanga Africa.
Ndo bingwa.
Bas. Hao wengine ni unga unga mwana. Lakini bingwa anatakiwa atoke mmoja katika nchi. Hao wengine ni kuombaomba msaada. Sisi ndio mabingwa na sisi ndio tunacheza klabu bingwa. Hao wengine tulikuwa tunamwashika mkono kama vile unavyomuona mchezaji wakiwa katika pichi pale ameshika watoto wao. Wengine ndio tutakuwa tunawashika, lakini sisi ndio mabingwa na tutaenda pale kucheza klabu bingwa.